Ameenda kwenye ulimwengu wa roho akamwekea zuio, asivuke hapa, asiende zaidi ya hapa. Na hii mipaka waga inawekaje? Mtu anaweza akakupa chakula, ukala tu kile chakula. Baada ya kula kile chakula, usiwaze tena unavyotakiwa kuwaza, usifikiri tena unavyotakiwa kufikiri, usifanye tena maamuzi unayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo automatically kile chakula ulichokula kimekuwa mpaka kwenye ulimwengu wa roho kwamba hatavuka hapa. Kuna mtu amepewa zawadi, mwingine kapewa nguo, mwingine kapewa tu zawadi fulani. Alipopokea tu ile zawadi, ile zawadi ikaenda ikatengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho kwamba muda wote atakapokuwa na kile kitu asione anavyotakiwa kuona, asisikie anavyotakiwa kusikia, asifanye maamuzi anavyotakiwa kufanya. Kwenye ulimwengu wa roho hiyo ni mipaka watu wanawekewa. Na ndio maana unamuona Mtume Paulo akisema tulitamani kuja Thesalonike mara ya kwanza, tukatamani kuja Thesalonike mara ya pili, lakini shetani alituzuia. Kwa uwaga kuna kuaga na mazuio. Shetani anapotaka kumzuia mtu, anamzuia kutumia mawakala, kutumia maagent ambao ni washirikina, waganga au ni maagent wa shetani. Kwa shetani akitaka kuzuia kitu cha mtu, atawatumia hao tu. Na hao tunao mtaani, tunao ofisini, tunao kwenye biashara, na wengine wameingia kwa siri, wako mpaka kanisani. Lakini kitu gani kinachotafutwa? Wasije wakaona unaenda hatua ambayo Mungu ameikusudia.
Naitwa Mchungaji Benedicto Mwaijande, mchungaji kiongozi wa KKKT Usharika wa Forest. Tunamshukuru Mungu leo siku ya 18 ya mwaka wa 2026 tumekuwa na ibada nzuri, ibada ambayo imeambatana na semina tunayoendelea nayo kwa siku 21 pamoja na maombi ya kuombea taifa, lakini na kuombea familia na kuombea pia kazi zetu na kuombea pia mipango yetu ya mwaka wa 2026. Katika somo la leo mwalimu ameendelea pia kukumbusha habari ya Wakristo kuweza kujitathmini juu ya mazuio yaliyoko mbele yao. Wengi hawajui mazuio yanayokuwa mbele yao yanayoweza kuharibu hatima zao. Na leo amesisitiza sana juu ya mipaka inayowekwa kwa watu walio wengi. Wengi wao kwenye familia zao, kwenye koo zao, kwenye maeneo wanayoyaishi kuna mipaka ambayo inakuwa iliwekwa kuzuia watu wasivuke kwa hatua nyingine ya mafanikio, mafanikio ya mwili, mafanikio ya roho, ya rohoni na hata mafanikio ya kiuchumi. Mara nyingi sana kuna mipaka inawekwa. Kwa hiyo mwalimu ametufundisha namna ya kutoka kwenye eneo hilo. Kikubwa ni kupeleka toba mbele za Mungu, lakini zaidi ni kuomba na kuachilia damu ya Yesu iweze kuondoa kila aina ya sintofahamu, kila aina ya mazuio, kila aina ya mipaka. Wapo watu ambao wengi kila mwaka anapoingia, kila mwaka anapouanza, anakuwa na mipango mingi ya kuifanya, lakini kadri siku zinavyokwenda, kadri miezi inavyokwenda, anajikuta hakuna hata moja alilotekeleza. Yote hayo ni vita kutoka kwa shetani, ni mazuio ambayo yanakuwepo, ni mipaka iliyowekwa kwamba mstari huu umechorwa, fulani hatakiwi kuvuka.
Mrs. Neema Agrey ni muumini wa kanisa la KKKT hapa Forest. Kwa siku ya leo nimejifunza kwamba kuna maisha mengi tunaishi, kumbe sio ya kwetu, kuna mipaka tumewekewa. Hivyo basi nawakaribisha watu wote wafike jioni kwa hizi siku 4 zilizobaki, tuje tuombe Mungu atuvushe, Mungu atuondolee vikwazo, Mungu atuondolee mipaka yote tuliyowekewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Lumuli Mwakanjuki. Tumejifunza somo zuri sana juu ya mazuio. Kumekuwa na mazuio mengi sana kwenye maisha ya watu yanayowatesa namna ya kuvuka, namna ya kutembea kwenye mtembeo mpya. Lakini kwenye mwaka huu tumekuwa na mfungo wa siku 21 kwenye kanisa letu ambao unaongozwa na Mwalimu Tuntufye Mwakyembe. Umekuwa ni mfungo mzuri sana. Tumekuwa tukijifunza habari za kuvuka kwenye maeneo ya vifungo mbalimbali vya familia. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu, huu mwaka ni mwaka mzuri sana. Unaweza ukatembea naye maombi, ukatembea nayo yakakutoa kwenye maeneo mbalimbali.
Kama vizuio vya elimu, vizuio vya uchumi, vizuio vya ndoa na maeneo mbalimbali ambayo wengine watoto wanakuwa wazuri, lakini baadaye unashangaa tu wamebadilika. Chanzo kikubwa kinakuwa tu ni mazuio ambayo yapo ya kiukoo. Kwa kupitia hili somo tumejifunza mambo mazuri sana. Tunamshukuru Mungu kama Forest, kama Mbeya tumepata somo zuri sana.